Mathayo 21:42 to 43. Kama kuna mahali unaweza andika, andika tu. Matthew 21:42 43. Kwa wale ambao tunafanya nao mambo ya leadership, Matthew 21 number 42. 21 number 42. 21, sura 21 kuanzia mstari wa 42.
Biblia inasema yasoma katika maandiko kwamba jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Yes. Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Bwana ndiye alitenda jambo hili, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa hiyo nawaambia,
Yes.
ninawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na kupewa watu wengine wawezao kuzaa matunda yake.
Na kupea watu wengine wawezao kuzaa matunda yake. That's okay. Mpaka 43 is okay. Bwana sasa. Now, hii maandiko tunapoyasoma kuna kitu nafikiria ama kuna kitu nahisi ya kwamba kuna mtu ako hapa ni kama alikataliwa. Bwana sasa ni kama alikataliwa, na nitakuwa najumlisha maandiko haya na ile mtu anaitwa Yusufu. Sababu nasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, lile jiwe lililokataliwa limekuwa jiwe la pembeni la mwashi. Bwana sasa limekuwa jiwe kuu la msingi. Bwana ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu. Jiwe ambalo walikataa waashi, wakasema hili haliwezi likatengeneza matofali, haliwezi likatengeneza kitu ya maana, haliwezi likatoa kitu ya kufaa, hili litupwe, hilo jiwe. Yani hapa inamaanisha kwamba wale waashi ni wale watu wanaunda vitu katika ujenzi fulani, katika kutengeneza ujenzi fulani, ama katika kuunda vyombo fulani za udongo. Bwana asifiwe sana. Sasa ikapatikana ya kwamba kuna jiwe kwa hapo ilikuwa inataka kuchongwa kitu fulani, lakini ikakaa ya kwamba hii hapa tukijaribu haiwezi ikatoa ile kitu nataka kuitengeneza. Do you understand? Umenipata? Alipoangalia ile jiwe akaona hata nikijaribu kupambana na ile jiwe haliwezi nitolea kitu ambayo itanifaa. Akawachana nalo, akalitenga kule, akaweka kule, na watu wakipita wanalikanyaga, inakuwa ni liko useless. Lakini Bible inasema lile ambalo jiwe walikataa limekuwa jiwe la pembeni la kuwafaa hawa waashi. Na anasema kwamba sasa jambo hili ni Bwana aliyolitenda. Bwana asifiwe sana. Leo hii tunapoongea na wewe, wakati kama wa leo, kuna watu wako hapa ambaye maisha yao yamekaa ni kama kitu ambaye haifai. Kuna watu wako hapa kwa hii nyumba, maisha yao yamekaa maisha ya kukataliwa. Kifamilia umekuwa mtu ambaye umekataliwa, huonekani kama mtu wa maana. Bwana asifiwe sana. Hauonekani kama mtu unaweza saidia. Umekaa kama mtu ambaye watu wanakuona wewe ni bure, wewe haufai. Lakini leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, wewe ambaye umeonekana ambaye haufai, leo kwa jina la Yesu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, utapatiwa neema ya kuonekana mtu ambaye unafaa. Utapatiwa neema leo ya kupatia kufanya mtu ambaye unaonekana. Waliokukataa watakutafuta, waliokutenga watakutafuta, waliosema hufai watakutafuta. Natangaza kwa jina la Yesu, waliosema ya kwamba huwezi ukasaidia, walisema wahitaji msaada wako, walisema huna kitu ya kusaidia, leo kwa jina la Yesu tutaomba hapo upokee neema, uwe mtu wa maana katika society, uwe mtu wa maana kwa familia, uwe mtu wa maana kwa hiyo marriage sasa, uwe mtu wa maana kwa hiyo kazi. Sema I receive in the name of Jesus. Nimekuwa jiwe la pembeni. Leo natangaza kwa jina la Yesu. Leo vile umeingia mahali hapa, kama kuna mahali umeshawahi kataliwa, kwa neema.
Jiwe la pembeni. Kama uko hapo ushawahi kataliwa, hata mwanamume ashawahi kukataa, hata mwanamke ashawahi kukataa, ninatangaza kwa jina la Yesu, pokea neema, uwe mtu wa maana, wa maana, wa maana. Niliambia watu wa Thursday, jamani, post status kwa simu yako. Kwa jina la Yesu, yeyote ambaye ashawahi kataliwa, ukabembeleza mtu, ukamwambia jameni nisamehe, ukamwambia jameni, akasema sikutaki, nenda, kwenda, kwenda. Ile jiwe iliyokataliwa limekuwa jiwe la maana. Ninatangaza kuwa jiwe la maana. Natangaza ukuwe jiwe la maana, ukuwe jiwe la maana katika maisha, ukuwe jiwe la maana pale kazini unafanya. Wengine wanaitwa wanaulizwa, unajua unaweza jua mahali pia ukakuwa hufai. Amen. Mko wengi lakini hauitwi. Niko hapa na kuhubiria Injili because of Jesus. Hiyo neema imewashinda watu wengine, wanashangaa huyo Mungu ni nani? Leo nakutabiria kwa jina la Yesu, lile jiwe lililokataliwa, huyo mtu ambaye alikataliwa, leo nimekuja kutabiria, unaenda kubarikiwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kubarikiwa. Someone say yes. Amen. Wanakutafuta. Hiyo ndio jiwe likataliwa, lakini ile jiwe likipata nafasi, Yesu aingie kwa maisha yako. Yesu anakupatia kibali, Yesu anakuregeshea heshima. Hiyo heshima ikionekana, hata kama walikuwa kuiti kwenu, hata kama walikuwa kuamini nini nani, ataanza kuona hiyo grace. Ndio nataka hiyo grace ianze kukaa. Hii tukimaliza hii mwezi ya the rest of month of rest. Hiyo sasa ianze kukaa kwamba ya kwamba sasa kuna kitu kifanyike, maana tumemaliza mwezi wa saba, sasa maisha yako yameanza kukamilishwa, kwa namba zingine ziko pale mbele. Amezaa watoto wanaendelea kusoma, hawa watoto wanakuja kumheshimisha, ingawaje yeye kusoma, lakini anasomesha watoto. Na siku moja na yeye pia kuna mtoto mmoja ambaye atatokezea mahali itakuwa inaleta wao na yeye hatalipisha chako. Jiwe iliyokataliwa limekuwa jiwe la maana. Na mimi leo nimekuja kuhubiri injili kwako. Haijalishi ni nini unapitia kwa maisha yako, haijalishi ni wangapi wamekukataa, haijalishi ni kazi gani umetafuta hujapata. Leo kwa jina la Yesu nimekuja na neno la unabii ya kwamba wewe ambaye uko hapa, hiyo jiwe ambaye ni wewe itakuwa maana. Wataanza kupigia simu wakakwambia, "Kuja, kuja, tunakuhitaji, kuja nyumbani, tunakuhitaji." Leo natangaza kwa jina la Yesu, kukataliwa kwako kubarikiwa kwako. Amen. Umeelewa nimesema? Yaani la Yesu, uko hapa na maisha yako imefinyiliwa, uko hapa na life yako haiendi ndio nataka. Leo kwa jina la Yesu, hiyo neema iingie ndani ya maisha yako na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeokoka, unatembea vizuri kwa wokovu, neema ya kubarikiwa ikae kwako, na hiyo salvation yako ambayo Mungu amekupatia, hizo ulevi na dhambi zote ziondolewe, ukamilike kwa jina la Yesu. Ile jiwe walisema haiwezi ikazaa, hiyo jiwe inaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Inasema ya kwamba wengine watanyang'anywa kwenye wako nazo. Yule ambaye alifikiria kwamba amefaulu atanyang'anywa hiyo mali, atanyang'anywa hiyo daraja. Wengine watapatiwa, wale ambao walifikiria kwamba hawawezi wakapata, hawa ndio watapata ile mali. Leo natangaza kwa jina la Yesu, upokee ile ambayo uko nayo. Bwana Yesu sana. Sikia, Bible inasema katika Kumbukumbu la Torati inasema hivi. Hapa anasema atawabariki. Yaani the time hiyo jiwe imeanza kuheshimika, inatengeneza, inatoa kitu ya maana, kitu ambayo ukiweka sokoni inanunuliwa haraka. Bwana sasa, yaani sasa ukishaanza kuheshimika, maisha yako inaanza kubarikiwa kwa kiwango ya juu. Nini iko ndani hapa? Ni wokovu inafanya mtu abadilishwe kwa namna ingine ya kiroho na ndani, na muonekano wako wa nje unaanza kupendeza kwa kiwango ya juu zaidi.
Bwana sana.
Biblia inasema, Bwana hakuweka upendo wake juu yenu na kuwachagua kwa sababu mlikuwa wengi mno kuliko watu wengine.
Yes. Yes.
Kwa maana ninyi ndio mliokuwa wachache sana kuliko mataifa yote.
Soma kuanzia chapter 7 number 14 to 15. I think hapo.
14.
14. Mtafanya mtabarikiwa kuliko watu wengine.
Mtabarikiwa kuliko mataifa mengine yote. Hakuna wanaume wala wanawake kwenu wataokosa watoto.
Watakosa watoto.
Wala mifugo yenu haitakuwa tasa. Bwana atawakinga na kila ugonjwa. Mungu atatia juu yenu sorry. Bwana atawakinga na kila ugonjwa.
Yes.
Mungu atatia juu yenu ugonjwa wowote mbaya mlio ufahamu wanaokuchukia.
Lakini anafanya reverse. Reverse, oh reverse. Oh reverse. Oh reverse. Yaani inasema kwamba ile magonjwa mabaya yenye wewe ungekuwa uko nayo, Bwana atatupia maadui zako. Bwana asifiwe sana. Yaani vile ulikuwa umechukuliwa pale nyuma, vile ulikuwa umechukuliwa ukikaa muonekano mbaya, vile walikuwa wanasema wewe ni mgonjwa, vile walikuwa wanasema unakufa, hiyo kifo sasa na magonjwa ati inarushiwa nani? Maadui zenu. Anasema atawabariki nyinyi. Ndio nasema kwamba hii jiwe ikishainuliwa nini inafanyika? Inaanza kupendeza. Ndio sawa. Sasa ikiwekwa pale kwa sokoni inaanza kuuzwa, kila mtu anasema nataka kununua hii ni ngapi? Hii sasa inapandishwa bei. Kitu chochote ambacho ni cha dhamana kinapandishwanga. Kitu chochote cha dhamana, zile pete za dhamana asiuzi sokoni, zinauzwa kwa duka ya muhindi, na pale kwa mlango kuna polisi amesimama, na hiyo mlango inafungwangwa. Bwana sasa zile za dhahabu na silver, zile za basa pesa ya juu. Sasa utakuwa mtu wa maana. Yaani hawatafanya kitu kwenu kama hujaambiwa. Yaani simu zitakuwa zinapikwa. Kuna wale watu ambao hujaongea na wao. Kazini zako watakutafuta, dada zako watakutafuta, ndugu zako watakutafuta. Kuna watu watakutafuta. Wale ambao walikukataa wataanza kutafuta. Hata kama uliwablock namba yako, watatafuta namba yako kwa majirani. Natafuta Pastor Victor, nataka Pastor James. Anakaa hebu enda kwa Pastor Albert atupatie. Anasema nitawabariki na wanaume na wanawake. Kumbe wanawake pia, wanaume pia wanaweza kuwa tasa. Simamia nasema. Yaani hii ufalme nitautoa hapa kwenu, maana mumekaa mumenyevya. Amen. Yaani vile ulipata ukatulia ukasema nimefika. Amen. Na uzalishi. Yaani Mungu anataka watu wa kuzalisha. Wokovu ni kubadilika, kukaa mtu mpya. Wokovu sio fitina na chuki. Wokovu ni kuwa mtu mpya, mtu ambaye anafaa. Ndio nasema kwamba ukibadilishwa uanze kuongea tofauti sasa. Sasa ile neema uchange inaanza kuingia kwako. Bwana asifiwe sana. Umeelewa sasa? Kama umeokoka na hujaona changes, ujue ya kwamba kuna kitu baya inafanyika na lazima tuiondoe, ndio sasa uanze kutembea kwa hiyo neema. Anasema kwamba na wanaume wenu na wanawake wenu. Bible yangu inaongea vizuri sana. Bible yangu inaongea vizuri sana. Mtabarikiwa kuliko watu wengine wote ulimwenguni. Angalia vile. Yaani hii maandiko hata iko kwetu. Imagine tuliambiwa ati sisi waokofu ndio utoe ile dada kusema kwamba ati ukiokoka unakuwa maskini. Toka huko. Wale wako kule nje wako na bidii sana ya kutafuta namna ya kubarikiwa. Sisi tukishaokoka tunakaa kanisani, tunaanza kuomba, Mungu nibariki, Mungu nifungulie milango, aende kazi, Mungu fanya kitu, Mungu fanya miracle, Mungu hiyo. Wanasema kwamba mtabarikiwa. Hili jiwe ambalo lilikataliwa. Huyu mtu alikuwa anaonekana familia maskini, alikuwa anaonekana hafai, boma ambayo ilikuwa na ulevi, watu walikuwa wanalewa hiyo boma, watu walikuwa